Nzuri ambacho tutaendelea na uimbaji. Tutaenda kukaribisha kwaya Jerusalem na nyimbo mbili. Msiponde muda, nyimbo mbili mnakuja haraka haraka, tusiponde muda. Basi na Mungu atubariki. Amen.
Weza kutukaribishia ukumbi pamoja na wale ambao wamejiunga nasi kwa siku ya leo. Karibu baba.
Haleluya. Sema amen. Hebu pepea Yesu kama unafurahi. Ongeza tena, pepea Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunasema karibu kwa watumishi katika mkutano, mkaribie na Mungu awabariki. Watumishi nasema watumishi wakaribie na Mungu awabariki sana. Tunasema karibu kwa wababa pia katika mkutano na wamama mkaribie na Mungu awabariki. Na vile vile tunakwenda kuleta karibu kwa vijana wa kike na wa kiume, mkaribie na Mungu awabariki. Na kwa mwisho tulete karibu kwa watoto. Amen. Naona sisi sote ni watoto wa nyumba, sijaona mgeni hapa. Macho yangu yanakimbiaka mbio mbio, lakini sijaona nyuso mpya hapa.
Yes.
Amen. Kwa hiyo tutakwenda kukaribishana sisi kwa sisi ambao tunakuwa hapa. Haleluya. 1 2 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1 2 3. Jambo wandugu. Hebu simama umpatie mwenzako mkono hata kwa dakika moja. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wamama twende, twende, vijana twende. Ongeza makofi juu ya Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kuponda muda, tutaendelea na uimbaji, tutaenda kusikia nyimbo mbili kutoka kwaya Alpha. Karibu na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana waimbaji wetu kwa nyimbo nzuri ambazo mmekwisha kutuimbia, na Mungu awabariki. Amen. Basi bila kuponda muda, tunafika kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha shukrani. Tutaenda kuwaomba mashemasi kuweza kutia vitunga mbele na waweze kufunua kile kitunga cha shukrani. Labda una shukrani, kuna makuu ambayo Mungu amekutendea na hautaki kuongea, labda unaweza kukatia kwa kitunga. Basi kwa wewe ambayo umejitayarisha kuja kumshukuru Mungu, tutakupa dakika chache. Basi kwa hiyo basi tuna kikaratasi kimoja ambacho ni cha familia ambayo inapenda kumwaibisha shetani. Tutaenda kuwakaribisha wakuja hapa mbele na kuweza kumwaibisha shetani. Karibu ndugu.
Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa zaidi tumesimama hapa mbele za Mungu ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makubwa ambayo anaendelea kutenda katika familia yangu. Mtanisaidia kumsomea kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Nasema Zaburi ya 125 mstari wa kwanza hadi hiyo.
Wa pili.
Neno la Mungu linasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen.
Amena. Tuko hapa mbele za Mungu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa na maajabu ambayo ametenda katika familia yangu. Tumefika hapa Marekani, tumeingia katika kambi ya Malawi tangu 2014 na Mungu akasaidia, tumetoka katika nchi ya Malawi 2024 na sasa tumekwisha asili hapa Marekani. Wakati muda umefika wa kuondoka, tungeondoka na mdogo wangu huyu, wakambadilishia tariki. Nikasema Mungu wangu, ile Malawi tena inaanza juu. Ukisikia mnaondoka na mtu anambadilishia tena tariki na ni single, manake moyo hauko sawa, labda anaweza kaishi tena miaka na miaka mule, kwa sababu mzazi washamuondosha. Sasa cha maana kwa Mungu ametutendea. Nilitoka wakampatia naye tariki ya karibu yangu, naye akaondoka ligisi ya mwezi wa kenda. Na ndio maana tumesimama hapa mbele za Mungu kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana nimemkutanisha mkuu wangu katika kambi ya Malawi. Wakati nilipomuuliza nikuye na mimi, akaniambia ujitolee kwanza kwa kuya katika kambi ya Malawi, juu kambi hakuna mtu anaambiaka mwenzake aseme ukuye. Lakini nikajipa moyo, nikamkutanisha, akanipokea, tukaikala naye, nikapata nafasi na mimi nikaikala na mke wangu. Cha maana Mungu ametenda, amenipokea katika nchi ya Malawi na mimi hapa Marekani nimempokea. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nimeikaa nikafikiria hiyo maneno kwa jinsi Mungu aliyapanga, nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anakuwa anaenda na watu Kila status. Kwa kweli namshukuru mke wangu jinsi mnavyomuona, nampenda sana.
Amen. Mkubwa huyo.
Ameniweka moyo katika kambi ya Malawi. Labda kama hangelikuwa yeye, mimi ningerudiaka. Nilifanya vitu vimoja vya mabetize, lakini mke wangu akanivumilia. Na jinsi alinivumilia, jinsi mnaona hii familia iko huru, tuko tunazala, tuko huru, tuko na tunazala.
Amen.
Kuko wengine wanamke hawapendaki kuzala zala ovyo ovyo, lakini yeye nikisema tu ananitikia tunazala.
Bye.
Sina mengi ya kuongeza, labda mkuu wangu na tutaongezea mengine madogo.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo. Furaha ipo. Ya mimi ninakuwaka na mengi ya kuongea kwa sababu niliishi makundi fulani fulani na nikasimamia tena makundi fulani fulani, lakini kwa hiyo hatutaponda muda juu ya muda kwa sababu tuko hapa juu ya shukurani. Kwa kweli gisi kijana naongea hapa ni bwana mdogo, nikafaulu kukuja mbele katika kambi ya Dzaleka, akanipigia simu kwa gisi aliongea ndio gisi viko, nikampokea tukaishi naye vizuri. Kwa gisi mlisikiaka mimi nilikuyaka tuko tu wawili, tuisha jaza labda familia, nao wakakuja yeye na huyo pia wetu na bibi yetu pale. Lakini kwa gisi tuliishi katika kambi ya Dzaleka, mimi niliishi miaka 11, yeye akaishi miaka 10. Hizi familia gisi mnaziona hapa, hakuna neno mbaya yenye ilitokea katika familia hizi. Na ninajua kwa gisi tena Mungu aliona kama muende tena state moja. Najua tena hata kwa gisi tutaishi hapa na gisi Mungu atakuwa naona hii kiumbe kitoke akikamate mwenye nacho, na hiyo kama tutakuwa sisi wote tuko wazima na tuko tena pamoja.
Amen.
Ndio maana tunashukuru Mungu na tena Mungu akatuwezesha kwa kuoa wake wa kutusikia.
Amen.
Kwa jinsi mnaona hapa, kwa hiyo miaka 11 bibi yangu hayabebaka raporo labda kwa pasteri wala kwa mtu fulani, hapana. Na bibi yake tena hivyo hivyo. Hiyo neno tuko na shukuru na tuko tunashukuru kila wakati kwa hiyo neno Mungu alitufanyizia kusema kama tuoe wake wa kutusikiliza, na mimi mkubwa nipokee mdogo kwenye kaya Dzaleka, naye mdogo pia nipokee kwenye Marekani. Asante sana kwa hiyo. Na tunashukuru pia kwa mchungaji wa kanisa hili.
Amen.
Huyu mchungaji mnaweza mkajua labda tuliiwana huko Marekani, depuis tuko mkambi ya Dzaleka, naye pia tukamkuta mule, tukaongea naye vizuri, na kwa gisa alikuja huku tukaendelea tena kuongea naye vizuri, wakaimba na hii sura mbili tena kule, akawapigia tena muziki, na hivi tena tuko pamoja naye. Hivyo hivyo tunashukuru pia hata mama mchungaji kwa kupokea, tunashukuru sana katika familia hii. Asante sana.
Mungu awabariki.
Amina. Kwa kweli nilisahau. Ningesema juu ya mchungaji. Huyu baba iko nguvu sana. Msimuone tu hivi. Huyu baba anakuwa anajitolea sana.
Hiyo ni kweli.
Anakuwa anajitolea sana tena sana. Mimi nilikuwa nalia nikisema tu neno moja kwake. Unaiwa makuta ya kuingia mkambi, yaani ukisema tu hata ulikuwa unacheza ludo naona tu message pa. Hiyo mchezo naisha. Na tena kimbia mpaka kupali. Yaani huyu baba tulikuwa tukimwambia kitu anatusikia. Kwa kweli Mungu akubariki na kuongezee mafuta na kuongezee ujuzi wa kutuongoza katika hii kambi.
Amen.
Kwa kweli Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen. Basi na wewe kama upo, tunakupa dakika chache, kama una yale ambayo Mungu amekutendea, njoo uweze kumwaibisha shetani. Basi naona kwamba sisi wote Mungu ametutendea makuu. Tutaenda kunyosha mkono wa mahitaji pia na mkono wa shukrani, maana sisi ni wahitaji pia mbele za Mungu. Na kwa mikono hiyo na kwa matoleo.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Hakuna aliye kama na wewe na hakuna atakayekuwa kama na wewe. Umefanya mambo ambayo mwanadamu yeyote hawezi kufanya. Umefungua milango ambayo mwanadamu hawezi kufungua. Umepasua njia katika jangwa. Ndio maana wanawako wamekuja ndani ya hekalu lako wakiwa na neno la kusema mbele zako, na hawakuja mikono mitupu. Walikuja wakikutapa wakisema uko wa ajabu. Wameona matendo makubwa, na wengine wameshindwa hata kusema, lakini wakaona waguse katika gara zao ili wamshukuru Mungu. Ingawa hivyo, Baba, tunasema asante, maana uko wa ajabu, uko wa kutosha. Wewe ni Mungu ambaye umefanya mambo ambayo yamepita fahamu zetu. Hatukujua siku ya leo kama tutakuwa hapa, lakini ni neema tu kutoka kwako. Unaonekana kuwa Mungu kila siku, umeonekana kuwa Baba kila siku, umeonekana kuwa mlinzi bora kila siku. Ingawa tumekuwa hivyo tukikushukuru Papa, tunakuja na shukrani hizi tukisema asante. Ingawa tuna shukrani, tunakuwa na mahitaji chungu nzima. Wewe unajua hitaji ya huyu mama, unajua hitaji ya huyu baba, unajua hitaji ya kanisa nzima. Mungu, tunayote yote katika mikono yako. Unasema tukuite na wewe utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Mahitaji yetu ni mambo makubwa magumu ambayo yanapita fahamu zetu. Mara kuna wakati tunalia na hakuna aliyetupiga, lakini tunapowaza hiki na hiki na kile, machozi yanakuja, lakini tunakukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Maana wote waliokukimbilia na kukutegemea hawapati haya kamwe. Tunaamini ya kwamba unaenda kutatua mahitaji yetu. Waliokuwa wagonjwa utawaponya, wanaokuwa na shida mbalimbali unaenda kuzitatua, wanaokosa furaha utawapa furaha, wanaokosa amani utawapa amani, wanaokosa faraja utaenda kuwafariji. Asante, maana utafanya hivyo. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika kipindi kizuri ambacho tutaenda kuinua bendera. Tutaenda kualika timu la sifa na maabudu waje hapa mbele watupe mwimbo wa sifa na mwingine wa maabudu, na kupitia hizo nyimbo mbili ya sifa na maabudu tutaenda kutoa sadaka zetu. Karibu, tusiponde muda na Mungu atubariki. Amen.
Kipindi kizuri ambacho tutaenda kula sasa chakula cha kiroho. Kabla twende kusikia maneno matakatifu, tutaenda kuomba mama mmoja aliyejaliwa aweze kumwombea mhubiri na kuweza kuombea matoleo ya siku ya leo. Karibu kwa mama mmoja ambaye anayejaliwa.
Tunasema asante Baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kumkaribisha baba yetu ambaye ndiye mnenaji wa siku. Ataenda kusimama. Wakati anaposimama tunapiga mikono kwa shangwe na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Piga mikono, piga mikono.
Haleluya. Nikurejeshe Bwana libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Pengine midomo yao inalalamika tukufeti, lakini mbele za Mungu hawawezi kulalamika. Haleluya. Unafurahia hiyo? Fasi ya kwanza kwenye kuwa starehe ni hapa kanisani. Amen. Zingine zote ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tunaleta karibu. Yawezekana ile baridi mnaweza kuifunga kwa sababu inasumbua watu wengine. Naona magripe iko mingi, uchie kuoto alafu nachia off. Ziko mbili. No, that one. There is two there. Amen. Tunaona kuna mgeni ameingia nyuma hapa. Mama simama tumkaribishe. Biblia inasema mwenye alifika hata nyuma naye watamkaribisha. Swahili bienvenue. You speak English? Yeah, just stand up with me to say welcome to you. So you can tell us your name and where from and which person show you here.
My name is Somika. I'm here with my auntie and my cousin. Oh, my name is Somika. I'm here with my auntie and my cousins. Yeah, thank you for having me here.
Amen. Hallelujah. So huyu ndugu, huyu mama amefika na amekaa pale karibu na yule kijana. So you gonna help him to translate a little bit, okay? Yeah, just do your best. Amen. Amen. Kama Tunafurahia ujio wake, tuseme amen. Alafu tumsi Zaina ampatie mkono wa shalom pale kwa niaba ya kanisa. Haleluya. Leo nitafundisha fundisho fulani ambayo sio kawaida sana watu wengi kuifundisha kanisani, na kuna wakati mwingine tunaifundisha lakini tunapita juu juu. Haleluya. Kwa hiyo nitajaribu kwenda polepole, ikiwa muda utanisonga basi tutakata sehemu alafu tutamaliziaka wakati Mungu atatupa muda. Amen.
Amen.
Lakini ukitembea kimwili hautanielewa kwenye mafundisho haya. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiingia deep kiroho utaelewa niko ninataka kusema nini. Haleluya.
Amen.
Msomaji atutayarishie kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa mambo yote. Genesis. Mwanzo wa mambo yote. Ile 12 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji aanze kuandaa hiyo mstari. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Huo mstari ndio kiingilio ya mafundisho yetu. Amen. Hebu msomaji soma kwanza kwa mwenye amepata.
Tunasoma Mwanzo 12 tunaanza 1 hadi 2.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Tumefuata usomi? Tumefuata usomi. Leo tutajifunza neno inasema toka ndani ya nyumba ya baba yako. Toka ndani ya nyumba ya baba yako. Narudilia tena. Nitazungumza juu ya neno ambalo linasema toka katika nyumba ya baba yako. Mkifaransa wanasema maîtresse, Kifaransa kikingali. Mama na Bendu, Kifaransa kikingali. Toka ndani ya nyumba ya baba yako. Quitte dans la maison de ton père. Amen. Bangereza wanasema live, huh? Live in your parent house. Aha, mwe sasa mkinyoroshe vizuri. Amen. Toka ndani ya nyumba ya baba yako. Si ni maneno kwa kawaida. Na hii mstari tumesoma ni ya Abrahamu. Ni maneno tunazoea. Amen. Lakini hapa kuko siri kubwa sana ambayo Wakristo, ingawa tumeokoka, ingawa tunahubiri, ingawa tunaimba, ingawa tunamtolea Mungu, ingawa tunaishi kanisani, unaitwa kwa jina fulani kanisani, lakini siri hii watu wengi hawaijui. Na ndiyo maana mu maisha yetu tunabaki watu wa kulaumu laumu, kwa sababu hii siri, pamoja na kwamba tunaimba, tunahubiri, tunacheza, tunatoa, hii kitu bado ni mwiba kwetu. Kutoka ndani ya nyumba ya baba yako. Ibrahimu wala Abrahamu kwa wakati huu ambao tumesoma kwa Agano la Kale, ni mtu Ilikuwa ni sauti ya kwanza ya yeye kuzungumza na nani? Na Mungu. Amen. Sio kwamba Ibrahimu aliomba, sio kwamba Ibrahimu alienda kufanya maombi, alienda kuhubiri, alimtafuta Mungu, alikuwa anamsikia Mungu tu kama vile tu vake vake tu, hakukuwa anajua kitu chochote. Amen. Turu ya kwanza Mungu anazungumza na Abrahamu. Hayaitwa Ibrahimu, anaitwa Abrahamu. Amen. Mungu anamwambia utoke katika nchi yako. Hapo mbele mtanielewa vizuri. Ajabu ni kwamba turu ya kwanza Mungu anakutanana, anaongea na Ibrahimu. Mungu anaprometre Abrahamu mambo mane makubwa. Sio kwamba alikuwa anamjua, sio kwamba walishakawahi, Abrahamu alimtafuta, alifanya. Mungu anamtokea Abrahamu ya mara ya kwanza na anamprometre vitu vinne vikubwa maisha, na mpaka leo tunaishi. Amen. Kitu ya kwanza, Mungu anamwambia Abrahamu, nitakubariki. Amen. Nitakubariki. Baadaye anamwambia nitakufanya baba wa mataifa. Mapromese hiyo Mungu anaambia nani? Abrahamu. Haleluya.
Amen.
Kitu ya tatu, utakuwa chemchemu ya baraka, utakuwa source ya baraka. Wewe Abrahamu. Yaani watu wengine watabarikiwa kukupitia wewe. Na kitu ya nne, nitakufanya mtu mkubwa kwa mataifa. Mungu anamprometre Abraham, lakini anampatia condition: ili nitimize haya yote, inakubidi utoke katika nyumba ya baba yako. Hivi tuulizane, Mungu alishindwa kumbariki Abrahamu kwa sababu alikuwa mnyumba ya baba yake? Ninapozungumza nyumba ya baba yako, wengine watawazia mtu akioa anapaswa atoke nyumba ya baba yake, si ndio hivyo? Haiko hivyo? Mtu akikomala ilifaa atoke nyumba ya baba yake. Tuongee. Amena.
Amen.
Alafu Ezekiel anisaidia ikale kiti ya nne nyuma yake. Amen.
Amen.
Mtu akikomaa sana toka nyumba ya baba yake.
Ndio.
Again, one more. One more. Amen. Thank you. Sasa Mungu anamwambia Abraham, toka. Eske ni kutoka juu Abrahamu alioa? Ni kutoka juu Abrahamu alikomala? Hiyo ndio siri tunataka tujue leo. Kwa nini Mungu ni mwenye uwezo? Amena. Alikuwa na uwezo wa kumbariki Abrahamu pale kwenye alikuwa. Alikuwa na ile uwezo. Lakini akamwambia toka. Ukitoka ndo nitatimiza vile venye nilisema. Najua hujanielewa mpaka Isa. Ungali unajiuliza pastor yuko anataka kutuambia nini? Sema amen.
Amen.
Acha nikubebe kwenye utanielewa vizuri. Tuingie kwa hadithi ya mtu mwingine ambaye ni wa ukoo wa Abrahamu. Twende kwa Yakobo. Amena.
Kisha tena akamwambia Yakobo, mmoja wa kizazi cha Abrahamu, yale yale mambo manne ambayo aliambia Abrahamu. Huku ndiko utaanza kunielewa vizuri. Soma kwanza ile kitabu cha Mwanzo 31, 21, 22. Na mwingine asome 32 Mwanzo 9 na 12. Au kabla uyasoma 21, ule mmoja atasoma 31, asome 3, kisha anapiga virgule anasoma 13. Na ule wa 32 asome 9 na 12. Ni Mwanzo.
Tunasoma Mwanzo 31, tunasoma 3 yake.
Aha. Kisha unaruka unasoma 13.
Kisha tutasoma 13.
Ndio.
Tunaanza na 3. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe.
Ndio.
Tunaenda 13.
Ndio.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Ndio.
Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Amen.
Amen. 39 12. Nani kwa pale? Wasomaji tafadhali.
Tunasoma 39:12, 33:9 mpaka 12.
Ndio. 32.
32 9 mpaka
Yes. Unaruka 12.
12. Tunasoma 9. Yakobo akasema, Ee Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema.
Ndio.
Tunasoma 12. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika, kwa kuwa ni mwingi. Amen.
Amen. Haleluya. Yakobo ambaye tunazungumzia ni yule ambaye aliishi kwa mjomba yake Labani. Amena. Yaani mume wa Lea na Rachel. Mungu anamwambia Yakobo, ili nikubariki, toka mwa hii nyumba ya mjomba yako urudie muinchi ya baba yako. Yakobo ni mjukuu wa Abrahamu. Yani kama tutaita mjukuluza, yani ni descendance ya Abrahamu. Haleluya. Mnajua babake ya Yakobo? Isaka. Amen. Amen. Sasa babake ya Isaka
Ibrahim.
Ibrahimu. Ndio mwetu tunazungumza Abrahamu. Ile Ibrahimu ilikuja kugeuka baada ya kubarikiwa. Mungu anamwambia Yakobo, toka katika nyumba ya Labani uende. Biblia inasema hivi, ukisoma ile mistari yote utaelewa hii story vizuri. Mimi nimeenda na rukia rukia ili nifikie kwa point yangu. Mungu anamwambia tena Yakobo, utoke ndio nitakubariki. Kwa nini Mungu alimwambia tena Yakobo atoke kwenye nyumba ya Labani? Eske Mungu alikosa uwezo ya kumbariki Yakobo akiwa kwenye nyumba ya Labani? Ayetu. Hivi Mungu purke akubariki akwambie bwana utoke hapo uende kuishi Louisville. Yaani Mungu hapa hawezi kubariki. Hauwezi kuwa na makampuni hapa Lexington. Lakini Mungu anakuambia utoke uende wapi? Louisville. Mungu anamwambia Yakobo, toka mwa hiyo nyumba ya Labani. Mwa hizo nyumba mlikuwaka nini? Kenye kinaweza tetemesha Mungu mpaka Mungu aache kuwabariki wale watu wakiwa kwenye nyumba za baba yao. Amen. Biblia inasema ya kwamba Yakobo aliposikia hayo Akawaita wake zake, akakusanya vya kwake vyote, akakimbia, akaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule wa 20, 21 kwa 22 utayarishe pale. 31, 21, 22. Amen. Yakobo akaenda. Wakati alienda, akaja Labani akakuja kupata habari. Mkwe yako haipo hapa. Mkwe yako haiko hapa. Imekuwaje aende mpaka sini lake? Haleluya. Akasema haiwezekani. Biblia inasema eti Labani akachukua watu karibu 400 wamfuate Yakobo kwenye anaenda. Soma pale tusikie sasa. Kitu gani kilituma Labani anafuata Yakobo kwenye naenda? Na Mungu ashamwambia Yakobo atoke. Soma pale tusikie. 31, 22, 21, 22.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo
Ndiyo.
sura yake 31 mstari wake wa 21 hadi wa 22.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo,
Nani mwenye alikimbia? Ni Yakobo ndio mwenye alikimbia na vyote vyenye alikuwa na,
akaondoka akavuka mto,
akavuka mto,
akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi.
akaelekeza macho yake kwenda kwenye mlima wa Gileadi.
Hata siku ya tatu Labani akawaambia ya kwamba Yakobo amekimbia.
Ndio. Après 3 jours bakamwambia, ndio Labani anajua kama Yakobo hayuko hapa. Amen.
Amen.
Nisema 22. Ushasoma? Soma tena 23.
23 nasema kwamba akatoa ndugu zake pamoja naye akamfuata mwendo wa siku 7.
Yakobo akachukua wa ndugu zake, nani Labani akachukua watu 400 wakamfuata Yakobo baada ya siku ngapi? Siku 7. Anamfuata Yakobo. Juu ya nini anamfuata Yakobo? Ruka pale, soma 27 mpaka 30. Pale pale 31.
27 nasema kwamba mbona umekimbia kwa siri?
Ndio. Sasa Labani anafika kwenye Yakobo iko. Anamwambia, mbona ulienda bila kunilaga? Wenyewe wako na simu wapandishe. Simu tunaiwana hapa. Mpandishe hapa nione simu hapa. Pandisha simu. Pandisha simu, situpandishe simu. Mama. Zaina Biblia, pandisha Biblia. Pandisha. Unapandisha mkono kwa kichwa. Ndio Biblia. Bwana tusaidie sana. Niko na mabiblia zinashingia pale kushoto. Tunauza masimu ya ma 4, 500, 1000. Niliona mwenzetu hapa nyuma nyuma alikuwa kuuza 2000. Bwana tusaidie sana. Soma pale kwanza, Joshua anasema nini?
Joshua 24 mstari wake wa pili inasema hivi: Joshua akaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingi, wakaitumikia miungu mingine.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Haleluya. Hiyo ndiyo sababu Mungu alimwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako, maana Tera ndio babake ya Abrahamu, mume wa Sara. Amen. Anamwambia toka. Yoshua anawaambia mtoke. Anaanza kuambia sasa, kwa sababu baba yao balitumikiaka miungu mingine. Ina maana mwele nyumba Abrahamu alikuwaka, Ya baba yake Tera mlikuwa miungu mingine ambayo wazazi walitumikia nayo. Unanielewa sasa? Mungu akamwambia Abrahamu, toka pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi wapendwa, ikiwa tunataka kumtumikia Mungu, yawezekana kuko vitu vingine uko unapitia, haiko weye, ni miungu ya wazazi yetu, ya bababu. Ndio maana unaona vya mingi, wakati mwingine vitu vingine vya kutime vishaanza shindikana kufanya, matradiksio za nyumbani zingine zishaanza shindikana kwa sababu ni miungu, na ile miungu iko na control juu ya maisha yetu. Utasema ye mimi mwenyewe nishaokoka, kama uyakata ile kitofu ya miungu, hauyapata deliverance ya ile, bado unatumika na inakujere. Hamuoni wangapi wako na kuyo kulaya wanakuwa yo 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 yo. Mnatumika naye kampuni moja. Wewe uliuza TV juzi pale ya 75 pusi. Yeye anakia kwa mimi sasa mwe mko na frank. Mko na frank na tunaendeka sisi wote kwa Amazon. Mimi napokea ngapi zenyewe unapokea? Bwana tusaidie sana. Amen. Kata. Simama tuombe Mungu. Mimi sitaita mtu aje atengeneze maisha. Haleluya. Sitaambia mtu kuyo utengeneze maisha. Lakini tutafanya ombi. Tena ni wasi wapendwa. Omba kabisa. Sijui mnanifuata. Omba Mungu, fungula hii mdomo. Mungu kuna watu wenyewe hapo wanasema wapendwa. Pengine wakati mwingine naangaliaka, wakati mwingine naambiaka wapendwa. Nawaambia naangalia matendo makubwa ya Mungu juu ya maisha yangu. Mimi naona kama vile ni ajabu. Mimi mlugha nyingine wananitaka na mfuka. Haleluya. Nishawahi kuambia hapa. Nilipona kuuawa mubatu saba wakaniachaka mipeki. Haikuwa DC, ni live. Muko 7 people. Mwa wote wanalalisha chini. Banaanza kuua moya moya. 1 2 3 4 5 6. Banafika ku 7 ambaye ni upilomo nyoko unaona leo. Banamwambia stand up and go.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kisha huyu Mungu kweli ni msahau. Ni msahau. Juu dhambi gani nilifanya yenyewe Mungu hawezi kunisamehe? Bwana tusaidie sana. Acha kuchukumu, tafuta Mungu. Siku zenyewe tunabakia nazo ni za kidogo sana. Sasa tulikuja huku balituambia Bulaya hakuna budongo, hakuna budongo. Bangapi wenyewe walionaka budongo hapa Bulaya? Hatuko tunazika hapa. Na hivi sisi tuko tunasubiria tuzike. Distraction. Fungua mdomo wako. Umwambie Mungu, Baba unisaidie. Ndio maana mwimbaji kwele verse ya 4 anasema ulimwenguni matata na kuchoka. Eti nikihitaji kitu nafadhaika bure. Kuna wakati unajisikia ufanye hatua mbele za Mungu, lakini ile miungu inakukosesha amani, inakurudisha tena nyuma. Bwana tusaidie sana. Unasema nifanye hatua nimwimbie Mungu. Ndani yangu mko kiu cha kuimba, mko kiu cha kuhubiri. Mbona wayama? Hakuna mtu nishakatalia kuhubiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna. Maana ndivyo Mungu ametuita. Hayatuita tu opelando kuwa mhubiri hapa. Hapana. Lakini unataka fanya zile hatua, bana kukokota, miungu inakukokota mpaka unarudia. Dhambi unaitengenezeka kila siku. Ile ile ukitaka kuiacha, miungu inakwambia petia, hapana kuacha hii. Inakurudisha.
Lakini ambia Mungu akukate nazo kamba. Haleluya.
Amen.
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 Mwambie, mimi sitakwambia kisu utaomba. Kama umenifuata vizuri, msi Mungu juu ya maisha yako na juu ya kizazi yako. Na niko na chorus ya mzuri ambayo inaweza fuatana na yenyewe nimesema. Lina nguvu na uwezo, laokoa tena la oh, tembea katika jina
Jina la Yesu
lina nguvu na uwezo, laokoa,
uwezo, laokoa tena laponya, ni lazima shetani ashindwe.
ni lazima tembea, tembea katika jina lina nguvu na uwezo, laokoa,
Jina la Yesu laokoa tena laponya, ni lazima shetani ashindwe.
ni lazima, oh, ni lazima shetani ashindwe.
Ni lazima shetani
Katika maisha yangu ni lazima shetani ashindwe.
Ni lazima shetani
Kwa watoto wangu ni lazima shetani ashindwe.
Ni lazima shetani ashindwe.
Omba Mungu ya kizazi chako na mwambie Mungu akukate nezo kamba katika jina la Yesu Kristo. Wewe uko Mungu ambaye ulizungumza na Abrahamu, ukamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako. Haukuishia hapo Mungu, ukaambia na Yakobo, toka katika nyumba ya Labani ambaye ni mjomba wake, ili uachilie baraka kwao, maana ulijua kwamba kuna miungu ambayo inapatikana kwenye nyumba zile. Na sisi Bwana, haijalishi tunakutumikia, lakini miungu ya mababa zetu zinatufuata usiku na mchana, zinakamata control juu ya maisha yetu. Lakini Mungu tusaidie, kata ile kamba ya kitovu cha wazee waliotangulia kuishi juu ya maisha yetu, ili uwe control maisha yetu, uwe control na wewe. Ninakushukuru kwa sababu uko Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, wakati mwingine tunahitaji kutenda mema, lakini mabaya hutangulia, mabaya hufika. Kumbe oh Yesu, utusaidie. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utatenda sawasawa na mapenzi yako. Amen, amen, amen. Katika jina la Yesu. Amen. Tuikae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbuka kuna wakati unasikiaka mtoto anagonjwa, hata kwa mganga wanaulizaka hicho kitu. Eske mfamie yenu, sijui kama unakumbuka hivyo, mfamie yenu kuko mwenyewe aliwahi kugonjwa hii magonjwa eh? Hamsikiaki hivyo? Miungu. Kuna familia unakutanishaka wao kama ni kutoka kama mabunyumba, fie wa kwanza alitoka, wa pili alitoka, wa tatu alitoka. Ukienda kuangalia ni Wakristo, banaimba, banamchezea Mungu, banatoa nyimbo. Au usikie waimbaji wa Tanzania wanaishia nje wote na kutupa mabwana nje. Miungu hauwezi kujua hiyo kitu. Usichoke kukiombea mu maisha yako. Amena. Kwamba Mungu ndo atawale maisha yako, hapana miungu ya bababu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki. Amen.
Tangazo la kwanza kwamba tutakuwa na maombi siku ya posho, na hiyo siku ya posho tena kutakuwa na baraza la watumishi.
Ukitaka kuja kuonana na baraza, tunakuomba, milango iko wazi tafadhali. Ukitaka kujiunga na kanisa, milango iko wazi. Ukitaka labda una mambo mbalimbali ambayo unahitaji kuongea na baraza, tunafungua milango kwako. Huwa tunaanza na muda wa saa 3 hadi saa 5. Kwa hiyo tafadhali, kama unataka kuja kuonana na uongozi, usichelewe. Njoo onana na uongozi, sema shida yako na utasaidika. Na siku ya Mungu ijayo kutakuwa na meza ya Bwana. Meza ya Bwana iko kwa siku hilo, sikimbie meza ya Bwana. Tutakuwa na kipindi hicho cha pili kwa siku hiyo. Na tena tunaenda kuwakumbusha kwa ajili ya ubatizo, muje mjiandikishe, kwa sababu hii mwezi kesho au mwezi wa 10 ama mwezi wa Oktoba tunaanza mafundisho ya ubatizo. Hapa tungali tuna mtu mmoja ambaye amekwisha kujiandikisha, na wewe ukitaka kuja kujiandikisha, njoo tuone, njoo onane na uongozi uweze kujiandikisha, na utapata ratiba kwa ajili ya kufanya mafundisho, na Mungu atawabariki. Basi kwa matangazo mengine ni kwamba Mungu ametusaidia katika kanisa letu kupitia mama yetu mke wa Ramadhani amejifungua mtoto wa kiume. Mungu awabariki. Basi sijui kama nina lile la ziada, labda mtumishi ama mchungaji analo. Hayo ndiyo tuliyokuwa nayo kama matangazo yetu ya siku ya leo, na lingine bila kusahau, tunaenda kukumbushana kwa ajili ya sikukuu zetu ambazo zinakuja. Tuwe tayari kwa ajili ya sikukuu yetu ya birthday ya kanisa, kwa sababu kunasalia kama Jumatatu tufanye birthday ama anniversary yetu ya kanisa. Kwa hiyo basi vitenge kama hujanunua bado, unajua vingali, njoo ununue vitenge kwa mchungaji uweze kusonesha kama utapenda na wewe upendezeshe kwa siku hiyo kama mtoto wa Pentecostal Church. Basi bila kuponda muda, tutaenda kusimama. Tuende kusimama na mchungaji ataenda kutumalizia kipindi kwa maombi na kuombea pia wagonjwa. Karibu baba.
Tusimame. Bwana asifiwe. Basi tuombe kwa imani. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu unaishi mahali pa kuinuka, tunakushukuru kwa sababu tulipoanza ibada hii ulikuwa pamoja nasi. Wewe ni Alfa tena.